Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hello Tanzania na mwana familia wangu ambaye uko popote pale, habari za muda na wakati huu. Nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. Habari kubwa ambayo ilikuwa vichwani mwa watu wengi ni kuhusiana na yale aliyoongea msanii Nandy majuzi kwenye moja media hapa nchini Tanzania, ambapo Nandy alifunguka kuwa alikuwaga na mahusiano na aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group marehemu Ruge Mutahaba, ambaye alitutoka muda kidogo hapo nyuma. Kule mwanzo Nandy alipokuwa akiulizwa juu ya uhusiano wake na Ruge, alikuwa akidai ni mtu wake wa karibu tu ambaye anamchukulia kama baba kwake. Lakini hivi majuzi Nandy aliamua kuweka mambo wazi na kusema kuwa yeye na Ruge walikuwa wapenzi na walikuwa wameshafikia kwenye uhusiano wa uchumba. Nandy alifunguka kuwa yeye na Ruge walishatambulishana mpaka nyumbani na ilikuwa imebaki muda kidogo tu wafunge pingu za maisha, yaani ndoa. Baada ya hayo yote sasa tukaamua tukuletee na ile kauli ambayo Nandy aliongea siku ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa marehemu Ruge Mutahaba, ambapo familia na watu wengine walikusanyika huku wakiwa wameshona nguo za aina ya vitenge na wamevaa sare. Siku hiyo pia Nandy aliweka wazi urithi alioachiwa na aliyekuwa mume wake mtarajiwa marehemu Ruge Mutahaba. Mei 1, 2019 ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group marehemu Ruge Mutahaba, aliyeaga dunia Februari 26 nchini Afrika Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu. Katika kijiji cha Kiziru, Bukoba mkoani Kagera, ambako ndiko alikozaliwa marehemu Ruge Mutahaba, siku hiyo ilifanyika misa ya shukrani ya kumkumbuka na kumwombea marehemu Ruge. Katika ibada hiyo ya kutimiza miaka 49 ya Ruge iliyohudhuriwa na wanafamilia, ndugu na marafiki kijijini hapo, mwimbaji kutoka THT na aliyekuwa mchumba wa Ruge, Nandy, alifunguka na kusema mirathi aliyoachiwa na Ruge. Nandy alisema mirathi tosha na urithi alioachiwa na Ruge ni akili, strategy ya maisha na muziki wangu kiujumla ni mirathi tosha kwangu. Kauli hii iliwashangaza wengi, kwani wengi walitegemea labda kusikia Nandy akisema kaachiwa mijumba, magari, labda na fedha. Kwa upande mwingine pia mtoto wa marehemu Ruge, Mwachi Mutahaba, alisema Nandy alikuwa ni mtu wa karibu na baba yangu na nimeanza kumjua kupitia hivyo, na pia kwa baba alikuwa ni msanii wa THT na alikuwa ni mpambanaji kwenye industry ya game, so nilikuwa na mheshimu. Kwa familia tumemfahamu Nandy kama mtu wa karibu sana wa baba yangu na ni mtu aliyekuwa anamheshimu sana baba. Sisi tumeamua kumheshimu na yeye kwa jinsi anavyotuheshimu sisi na baba yangu, amesema Mwachi Mutahaba. Waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba kupitia akaunti yake ya Twitter naye siku hiyo aliandika, Ruge leo ungetimiza miaka 49 ya hapa, lakini umetuwahi kwenda kuanza maisha milele na kusalimu familia na marafiki wote wazima. THT itakuwa sawa, uhakika wa safari ya kuja huko uliko unaendelea kunisaidia kuishi kwa amani bila hofu ya mtu au jambo lolote. Endelea kupumzika kutoka kijijini Kiziru Bukoba, nyumbani kwao mpendwa wetu Ruge Mutahaba, ambako ilifanyika misa fupi ya shukrani iliyoandaliwa na familia yake. Mtazamaji, msikilizaji na mwana familia wa Limo Media, hayo ndio aliyosema Nandy juu ya urithi aliopata toka kwa Ruge Mutahaba, japo hakutaka kuziongelea mali. Sasa ili uone unaendelea kupata habari zaidi, tafadhali hakikisha umesubscribe. Pia usisahau kucomment na kulike. Naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media.